Hata Wakikuyu wenyewe ndio wanaanja na baba aende AU, na ndio wana msukumo mkubwa sana. Hata Uhuru ametabika, anaenda mpaka kule kule wapi Moroko wapi, ndio baba apate na hiyo fasi. Kwa hivyo Wakikuyu ndio wanasukuma baba aende huko, ndio Ruto aweze kutawala vizuri. Na nafikiria hata mkiangalia vizuri kabisa, Kenya hata uchumi saa hii umegrow, na si ati Wakikuyu walishindwa na kuchagua serikali, walikuwa ni namba moja ya kupigia Ruto kura mpaka saa hii mahali ambapo amefika, na ndio unaona hata pia baba tumemwambia wewe enda kule ufanye upate hiyo kazi. Kwa nini hawa akina Mudavadi na akina Ruto ndiye mstari wa mbele kusema Ruto aende huko, Raila aende huko? Ni vile tu manake ya kuwa baba ni kizingiti na ndiye yule mtu ambaye anaweza kuzungumzia mambo alafu watu wakaitikia wakaleta shinda. Kwa hivyo mimi ile ambavyo ningisema watu hawacha kuzungumza mambo ya Wakikuyu, mambo ya ukabila. Hata Mheshimiwa Rasta ameongea kitu pale, ni vile tu watu wanampinga, lakini alikuwa anamaanisha kama ni hiyo kiti ya AU ipewe mtu yule ambaye ana qualification zake za kufanya, si kutoa mtu hivi hivi hapa wapeleke kule.
Kwa hivyo baba ni hivi.
Na tunaelewa Kenya ndiye ya kwanza na corruption, na tunatetea nchi yetu, na ndiye mstari wa kwanza kuwa na corruption. Tukirudi tuangalie Kenya pia ina mambo mengi mabaya mabaya, unless tuambiwe ya kuiba kura. Hata mujui kama baba saa hii ataenda AU tena aibiwe kura. Afrika ni wizi mtupu, na tusiwe tukafurahia ati baba ameingia amepata. Tufurahi wakati tumeona amepata, manake wizi wa Afrika ni mwingi na watu wanaibia. Baba unaweza kuwa alafu usikie baba tena anasema hata hawa watu ni ambao wameniibia kura tena, tutasema nini? Kwa hivyo ile kitu hii singependa watu waingize ukabila hapo ndani, kuzungumza mambo ya Wakikuyu, mambo ya Wajaruo, mambo ya nini. Wacha tuwe kimoja, kama vile sisi tunataka kwenda kuingia UDA. Tukiingia UDA na wewe baba kuja, halafu tuendelee na kazi.
Sio ulisema uko UDA.
Ne. Na si ndio hiyo nasema hao wengine wakuja tuingie UDA. Ama vipi kama nimemkaribisha? Si nimekaribisha watu wote waingie UDA.
Na chama silikuwa ya wengine.
Manake baba yeye mwenyewe asakuja watu yako, na usione kama ni mchezo.
Baba ameingia UDA kinamna gani?
Nisikize vile mimi nasema. Mimi nimesema baba mwenyewe akienda AUC atakuwa amesema watu wangu wote waende UDA, na mimi nami manake niko UDA, nitawakaribisha wote waingie UDA, tuwe kitu kimoja, ili tusiwe tukaletewa shinda na uchumi wetu wa Kenya huwa unaharibika bure ama unaharibika manake ya siasa ambaye haina maana. Unanipata? Namshukuru sana Martha Karua, manake Azimio pia, Azimio Martha Karua akiwa ndiye sasa anaangalia Azimio, manake baba akienda panya naye utawala. Huyo ni Martha Karua atachukua hiyo kiti, alafu akishachukua hiyo kiti Azimio yote, ODM na Kenya Wiper zote zitakuwa katika UDA. Kwa hivyo hii mambo yote msiwe mkanjali na mkae vizuri kabisa mkiwa mnaelewa. Sasa opposition ni kama imemalizika, makali imeisha, manake baba ametumalizia kila kitu, manake ameenda AU na tungefurahia asiibiwe kura zake. Kwa hivyo sina mengi naweza zungumzia, wacha kijana wangu hapa.